Hello, habari za muda huu. Natumaini wote mko salama kabisa na leo tuko na Dr. Eliud. Yes, Dr. Eliud ni daktari ambaye anapatikana katika application ya TanzMED na leo tuko hapa kusherehekea naye siku hii ya ualbino duniani, siku ya watu wenye albino duniani.
Asante, appreciate.
Labda tu ungejitambulisha mwenyewe kwa undani zaidi.
Yeah, kwa majina naitwa Dr. Eliud Azoz Francis kutokea TanzMED application na medical personnel.
Ndio. Ualbino ni nini? Mtu akisikia ualbino au anajua tu kwamba mtu anakuwa na ngozi nyeupe na nywele nyeupe. Hebu tuambie leo.
Yeah, ualbino ni hali ya kurithi ya kigenetic ambapo mwili huzalisha kiwango kidogo cha melanin au hushindwa kabisa kuzalisha kile rangi ya asili inayoitwa melanin. Na hii melanin ni ndio huipatia nywele rangi yake, ngozi na macho. So ukosefu wa hii melanin katika mwili wa binadamu ndipo mtu huitwa albino. Ndio maana watu hasa wadada akiwa ni mweusi sana wanapenda kujiita melanin.
Okay. Melanin queens.
Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya mzungu na ualbino? Hivi wazungu pia wanapata ualbino?
Albinism ipo kwa kila race. Ipo kwa kila race, ipo kwa wazungu, ipo kwetu sisi wa Afrika. So mzungu sio albino. Yeah, mzungu sio albino. Ila wapo wazungu ambao ni maalbino.
Je, tunamuhitaji? Tunamuhitaji mtu akiwa mzungu alafu akiwa albino?
Ni albinism. The same same albinism.
Hivi ni changamoto gani za kiafya ambazo wao wanapitia hasa?
Actually changamoto kubwa wanazopitia watu wenye albino ni changamoto za ngozi na macho. Ngozi zao huathirika kirahisi na mwanga mkali wa jua, ambapo hupelekea ngozi zao kuwa nyepesi na kuungua kiurahisi, end of the day kusababisha vidonda, na visipotibiwa mapema au kupatiwa kinga mapema vinaweza vikapelekea mtu kupata saratani ya ngozi.
Ndiyo.
Watu wenye albinism macho yao uoni wao huwa ni hafifu sana, lakini pia hushindwa kuona mbali na kupata maumivu ya mara kwa mara kwenye macho yao, kupata allergies mara kwa mara, mfano wekundu kwenye macho yao, lakini pia huwa wanapata rapid eye movement, macho yao huzunguka bila hiari. Yeah.
Sasa kwa huyu mtu ambaye mwenye ualbino anatakiwa akishaona dalili gani hasa ambazo zinamuaffect zaidi aweze kumwona daktari?
Akipata kidonda ambacho hakiponi au kinachochukua muda mrefu kupona, lakini akipata maumivu makali ya ngozi yake, akipata uvimbe kwenye ngozi yake ambao unaongezeka ukubwa as time goes, lakini pia akiwa na madoadoa ambayo inabadilika rangi kadri muda unavyosonga mbele.
Ndio. Ndio.
Hizo ni dalili ambazo akiziona ni muhimu sana kumwona mtaalamu wa afya, specifically mtaalamu wa ngozi, kwenye upande wa ngozi. Kwenye upande wa macho, uoni wake ukipungua kuliko kawaida. Lakini pia dalili nyingine, akipata maumivu makali ya macho, akipata maumivu makali ya macho, akipata wekundu kwenye macho yake au ile rapidicity ya macho ikiongezeka, pia ni muhimu sana kumwona mtaalamu wa afya, hususan mtaalamu wa macho, daktari wa macho ambaye anaweza ka-assess na kupatia matibabu mapema kabla madhara hayajawa makubwa.
Umezungumzia hapo swala la kumuona daktari. TanzMED inamrahisishiaje yeye kuweza kuonana na daktari kwa urahisi na kwa uhakika ili aweze kutatuliwa changamoto hasa anapoona hizo dalili zinamnyemelea?
Kitu cha kwanza anaweza kupata assessment muhimu kulingana na afya yake, lakini pia anaweza kupata mwongozo sahihi kulinda ngozi yake na macho, lakini pia anaweza akapata utatuzi wa changamoto zote anazokutana nazo kupitia TanzMED.
Ndio.
Lakini pia anaweza TanzMED itamsaidia kujua ni wakati gani kwa yeye kwenda hospitali.
Sawa kabisa. Lakini pia mtu mwenye ualbino tunakushauri kabisa uweze kupakua application ya TanzMED popote pale ulipo ili kujikinga na hizi dalili ambazo Dr. Eliud ameweza kuzielezea hapo, na hii iweze kukusaidia kupata msaada wa haraka jinsi ambavyo pale ambapo unaona kuwa dalili zimeanza kuongezeka ama umeanza kupata changamoto. TanzMED inaweza kukusaidia kuongea na daktari. Mfano hapa Dr. Eliud yeye unaweza kumuona kupitia application ya TanzMED kwa shilingi 3,000 tu, itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuliko kutumia pesa nyingi ama gharama nyingi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Labda neno lako moja leo katika kuadhimisha siku ya watu wenye ualbino duniani, Mbiu ya mwaka huu 2026 inasema kujivunia ngozi yangu, sherekea rangi zote za ngozi. Yaani Kiingereza wanasema proud in my skin, celebrating all skin tone.
Naweza nikasema we are all equal, we are all the same, na kila mtu ana changamoto. Okay? Yeah, kama mimi navyoweza kuwa na changamoto labda ya jicho moja, the same same albino ana changamoto tu ya ukosefu wa melanin. So we are all the same, we are all equal. Kila mtu anaweza kupata changamoto. So what we need is one love. One love, ku take care of each other, ku love each other, kuthaminiana, kushirikiana katika kujenga nchi au jamii. Yeah.
Nashukuru sana Dr. Eliud kwa kuwa pamoja nasi leo tukiadhimisha siku ya watu wenye albino duniani kwa kutoa elimu na jinsi ambavyo TanzMED inaweza ikamsaidia mtu mwenye ualbino. Watu wenye ualbino tunawathamini na kupitia application ya TanzMED tunatoa msaada namba moja na msaada wa haraka zaidi ili uweze kujiangalia ngozi yako, kuweza kujitambua wewe ni nani na kuthamini hali yako ya kimwili. Asante sana.
Karibu.
Asante.